أبت نفسي تتوب فما احتيالي،
Alhamdulillah haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin.
إذا برز العباد لذي الجلال.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu cha Alkabair au kabairu dhunub, madhambi makubwa, na tumefika katika dhambi ya qadhful muhsanati alghafilati almu'minat, manake kuwasingizia wanawake ambao kama ni wasafi, wanawake ambao ni waumini, na tukawatuhumu kwa zinaa, tukasema ni kabira min kabair dhunub, ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, bal min as-sab'i almubiqat, bali miongoni mwa madhambi saba yenye kuangamiza. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametumia ibara ya kuzungumzia mwanamke ya qadhful muhsanat. Je, suala tutajiuliza, je, inafaa mtu kumtuhumu mwanamume bizina? Yani ittihamu rajul bizina qadhfun aidan, pia kumtuhumu mwanamume kwa zinaa pia inahesabika kama qadhf. Lakini imetumika sana ibara hii kwa mwanamke kwa sababu atharuha ala almar'a akthar ala arrajul. Utakuta mwanamke atakapotuhumiwa kwa zina athari yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko mwanamme. Na utakuta hata katika mujtama wa Kiislamu, utakuta mwanamke mujtama wa Kiislamu na usiku wa Kiislamu, utakuta mwanamke atakapotuhumiwa kwa zina unakuta athari yake na tuhuma yake na balaa zake, balaa zinazotokea na lawama ni nyingi zaidi. Na pia maal asafi shadid, utakuta hata katika mujtama utakuta mathalan watu ambao kwamba wako katika ndoa, utakuta kuwa ikiwa mwanamme anahusika katika zina si mwaminifu, utakuta jambo hilo halichukulii uzito kama vile itakuwa mwanamke ameingia katika zina. Utakuta mwanamke atatuhumiwa zaidi, atatengwa, atazungumzwa. Kwa hivyo athari ya kwa mwanamke ni kubwa zaidi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatumia qadhful muhsanati alghafilati almu'minat. Kwa hivyo tujue kuwa katika makasidi sharia ni kuhifadhi heshima za watu. Ndio sababu ushahidi wa kumtuhumu mtu kwa zinaa ni mashahidi wanne, tena raau biayunihim, ambao kwamba wameona kwa macho yao. Yote hii ni katika kuhifadhi heshima za watu. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, Muislamu wa kisawasawa kikweli ni yule ambaye kwamba ulimi wake wamesalimika Waislamu kutokana na ulimi wake na mkono wake. Maanake hawazungumzi watu kwa ubaya, hawaharibii watu majina, hawatuhumu watu kwa zina na mengineo. Kwa hivyo kadhia nyingine hapa ni muhimu kufanya tanbihi ni kuwa kuna watu ambao kwamba wanajiita ni Waislamu ama wanajiita ni, wanaweza kujiita ni Shia, wanaweza kujiita Ithna Asharia, jina lolote lile, lakini utakuta pia wanafanya kadhfu kwa Ummul Muminina Aisha radhiallahu anha. Utakuta pia wanamtuhumu, wanamtukana ambaye ni mama wa waumini, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Kwa hivyo man kadhafa ummul muminina radhiallahu anha, yeyote ambaye kwamba atakayemtuhumu mama wa waumini radhi zimfikie kwa zina, basi baada nuzuli baraatiha minas samaa, baada kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya, aliteremsha wahi kumweka mbali na kumsafisha na tuhuma hizo zote, basi mtu huyo almuallif rahimahullah anasema fahuwa kafirun mukadhibun bilquran, mtu huyo anakuwa ni kafir, atakuwa amekanusha, amekataa Qurani. Na ikiwa katika dola ya Kiislamu fayuqtal, mtu huyo manake anauawa. Kwa hivyo anzala Allahu tabaraka wa taala fi baraatiha 18 aya. Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha kuonesha kuwa Aisha yuko mbali na tuhuma hizo, aya 18. Aya 18 ziliteremshwa katika fil Qur'an al-Karim. Kwa hivyo faman ramaha bima baraaha Allah, yeyote ambaye kwamba atakayemtuhumu Aisha kwa mambo ambayo kwamba Mungu mwenyewe amemtetea, amemweka mbali, basi fahuwa kafirun mukadhibun bikalamillah, mtu huyu anakuwa ni kafiri, amekanusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوز.